Karibu tena darasani na tunaendelea darasa letu, tunaendelea na katika darasa tuna somo uchambuzi wa maandiko, ambapo katika sehemu kadhaa hapa, nafikiri hii ni sehemu ya 4, tunaangazia namna ambavyo tunaweza tukafasiri au tukainterpret, tukafasiri mafungu ya maandiko kwa usahihi, mambo ya msingi ya kuzingatia. Kwa nikaribishe tena ukiwa na Biblia yako, vifaa vya study. Nikiomba na kupokea kwamba macho ya moyo wako yanatiwa nuru, unaangaziwa. Unaangaziwa leo tena. Hakuna nafasi ya makosa kwenye kusikia kwako, kupokea kwako, bali unaelewa katika usahihi kwa kazi ya Roho kutoka kwa ndani. Naomba na kupokea kwamba mambo haya yanakuwa wazi kabisa, hayana confusion, kwamba unajitazama ndani ya neno la Mungu kama Mungu anavyokutazama ndani ya Kristo, na unajengwa, unafaidiwa, na Baba anatukuzwa. Amen. Kwa ndugu zangu, wiki siku iliyopita, siku zilizopita, kipindi cha mwisho tulikuwa tumefika kuangazia jambo la nne katika kufasiri mafungu ya Biblia, ambapo tukasema unahitaji kuangalia kwamba fungu hili la maandiko lina interpret ama linafasiri fungu gani lingine. Na hiyo baada ya kuangalia nature ya maandiko au waandishi, kwamba waandishi wa mbeleni walikuwa wanafasiri ama wanaelezea, wana interpret kwa watu wa kizazi chao waandishi waliotangulia nyuma yao. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba mwalimu wa Biblia kazi yake ni kusimama katika gepu la muda kati ya watu wa kizazi kile ambapo walifundishwa zamani na watu wa kizazi chake. Na amesema kwenye hilo gepu akifanya nini? Akiwafundisha watu wa kizazi chake kwa lugha yao mambo yale waliofundishwa watu kwenye kizazi kingine. Kwa maana nyingine ni kwamba mwalimu leo kazi yake ni kufasiri kwa watu wa kizazi chake na lugha yao na utamaduni wao waweze kuelewa the same message, au waweze kuelewa au kusikia kile ambacho wasikilizaji wa kwanza wa maandiko walisikia. Kwa maana yake Nehemia, tunaona kwa mfano kwenye kitabu cha Nehemia sura ya 8. Nehemia amekaa akifundisha yeye na walimu kadhaa, anasema kusoma kitabu cha Nehemia, anasema wakiwasikilizisha watu Torati wapate kuelewa. Kwa hiyo katika kusikilizisha wapate kuelewa, wanafafanusha toka asubuhi mpaka jioni, wanafafanusha maneno. Kila mmoja angeweza kuwa na kopi ya Torati au angeweza kuazima kopi ya Torati akasome, lakini ni kwamba Torati ile isingeweza kueleweka kwa watu wa miaka elfu na au watu wa vizazi kadhaa vingi mbele tangu watu wa Musa aliowaandikia. Kwa lugha ya kipindi cha Musa maana sio lugha ya kipindi cha Nehemia. Inaweza kuwa Kiebrania, lakini utamaduni una namna umekuwa shaped, misemo na sarufi, kuna namna watu wa kizazi chake wanavyoweza kuelewa. Wanaweza wakashindwa kurelate na story na matukio ambayo Musa alitumia katika kusema na watu wa kizazi chake kile cha kutoka, watu waliotoka Misri kwenda Kanaani. Maana ndio audience ya Musa. Musa kanisa lake ni watu gani? Watu waliotoka wapi? Misri wanakwenda Kanaani. Yes. Kwa hiyo maana hao ndio wanaosema nao. Hao ndio wanaosema nao. Kwa anazungumza na watu mambo ambayo wanaweza kulileta. Anaposema neno Sabato, wao wanaweza kulileta. Katika ulimwengu wao kulikuwa na Sabato kutoka katika nchi ya Misri, kulikuwa wanaabudu miungu kule. Kwenye ibada za miungu, wao wanaweza kulileta. Kwa watu wengine mwandishi wa Zaburi hatumii tena neno Sabato, anatumia neno lingine, menucha, hasemi Sabat tena, anatumia menucha. Maana ametranslate au amefasiri, kile ambacho Musa alisema kwa watu wake, amefasiri kwa lugha ambayo watu wake wanaelewa. Kwa kazi ya mwalimu ni kuinterpret, ni kufasiri, ni kusimama katika gap la wakati kati ya kizazi na kizazi, ili alete the same message kwa watu wale ambao wanamsikia. Kwa hata sisi leo kazi yetu walimu katika kizazi chetu hiki ni kuweza kusimama katika ile gap la wakati, kuleta maana ya maneno ya Musa na manabii, maana ya maneno ya mitume walioandika katika nyaraka kwa watu wa kizazi chao miaka 2000 iliyopita, kuyafafanusha na kuyaeleza, kuyaweka wazi kwamba yana maana gani kabla ya kufanya application au matumizi katika maisha ya kwetu ya kila siku. Kwa maana yake kuna stage kadhaa kabla ya application, kabla ya kutumia, kabla ya kusema Roho Mtakatifu nisaidie. Kwanza tulisema kwamba unapaswa kusoma vizuri Biblia yako. You have to read well. Na kuna maana za kujifunza, za kusoma maandiko, anagnosto, kusoma kwa kuzingatia, kuweka umakini kwenye taarifa, soma kwa umakini, soma kwa context, unasoma unazingatia Unasoma na kusoma tena na tena, unarudia rudia kuweza kupay attention kwa zile details. And then ukishasoma kwa usahihi, ndio maana yake ndipo hapo unaweza kuinterpret kwa usahihi. Maana yake hatuwezi kuwa na fasiri sahihi ikiwa hatukuwa na nini? Na usomaji ulio nini? Sahihi. Kwa maana yake tafsiri sahihi ni matokeo ya kuwa na usomaji ulio sahihi. Kwa mtu kama anasoma vibaya hawezi kufasiri vizuri. Kwa unasoma vizuri then utapata fasiri. Ukifasiri vizuri then ndipo unaweza ukafanya application. Application au kufanya matumizi ni baada ya kuwa umepata maana kwa usahihi ya kilichoandikwa. Then uta apply katika wakati wako na kipindi chako au katika jambo lako au maisha yako. Huwezi uka apply kitu ambacho ulifasiri vibaya. So the wrong interpretation will lead to the wrong application. Kwa leo tunaweza kuwa na changamoto za matumikio katika kanisa mahali, mambo ambayo jinsi tunavyo practice. Kama leo watu wanavyo practice kuhusiana na mambo ya damu ya Yesu. Kwa sababu unakuta mtu amekosa kwanza proper interpretation. Ukikosa proper interpretation itapelekea wewe kupata wrong application. Kwa utaanza kunywesha damu mapepo, utaanza kunywesha damu viumbe vingine kabisa huko, utaitumia, uta abuse kwa sababu ulikuwa na wrong interpretation ya neno la Mungu liliposema damu ya Yesu. You did not understand. Ukuelewa anaposema damu ya Yesu anamaanisha nini. Ukaona ni kinywaji cha kunywesha na anaweza kunywa yoyote tu. Application ikawa ni mbovu kabisa. You see? Kwa hiyo ni muhimu, ndio maana tunajifunza ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakaa katika usahihi. Kwa jambo la tano la kuzingatia ni kwamba theology gani ambayo iko nyuma ya hili fungu? What is the theology behind the text? Hilo fungu la maandiko, elimu gani ya Mungu iko nyuma yake? Na this is very important to note. Kwa sababu unaposoma maandiko ambayo yaliandikwa katika watu wa utamaduni mwingine, na Mungu ametumia lugha na tamaduni, amekuwa very accommodative. Tabia ya Mungu ni alikuwa ana accommodate utamaduni wao wale watu, sababu anaongea na watu wenye lugha na utamaduni. Kwa anatumia kuaddress ama kufikisha elimu yake ama message yake ama wazo lake ama mpango wake au mapenzi yake. Kwa maana yake ni kwamba usipokuwa makini kujua theology nyuma ya hilo fungu, utajikuta umetembea na utamaduni. Utaishi na kubeba utamaduni, wakati utamaduni ulikuwa career tu, ulikuwa vehicle, ulikuwa nyenzo tu iliyotumika kupitisha message ya Mungu ama elimu ya Mungu. Tunasema theology, tunamaanisha elimu ya Mungu. So what is the theology behind the text? Very important. What is the theology behind the text? Ni nini elimu ya Mungu nyuma ya andiko au mafungu fulani? Ukiikosa elimu ya Mungu utatembea na mambo ya kibinadamu, mambo ya watu, utamaduni wa watu. Kwa leo watu wengine mfano wana complain, wanasema kwamba Wakristo wana perform, wao wana perform ni utamaduni wa Wayahudi tu kule. Kimsingi wakati wana haki, kwa sababu kama unaanza kuperform utamaduni wa watu na acha neno la Mungu, that's something very wrong. Biblia sio kitabu cha utamaduni, ila maandiko yameandikwa kwa lugha ya wanadamu ambayo ni matokeo ya utamaduni. So kuna utamaduni. Wewe unatakiwa uchukue elimu ya Mungu, theology behind the text. Tuko pamoja eh? Maana yake tunachomaanisha nini? Nini haswa kilikuwa kimeelezwa na mwandishi katika fungu husika? Kuweza kuelewa hiyo, msomaji itabidi aweze kusoma content ya kitabu chote. Usome kitabu chote. Lakini pia uweze kuweka akilini kwamba hawa waandishi wa maandiko hawa waandishi hawa wa maandiko wa zamani kabisa walipokuwa wanaandika walikusudia kwamba wewe utasoma katika muktadha wa yote walioandika, kwa kuweza kuelewa theolojia yao, kuweza kuelewa elimu waliokuwa wanaipasisha, lazima wewe uweze kusoma kitabu chote, content yote. To understand the theology that is being explained that katika particular text inabidi usome kitabu chote. Kwa mfano, hebu tuangazie hapa kitabu cha Mwanzo sura 28. Tuanze na Mwanzo 32 mstari wa 24 hadi 28. Kitabu cha Mwanzo sura ya 32. Tuangalie hapa kwamba fundisho ni nini nyuma ya fungu la maandiko. Kitabu cha Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 hadi wa 28. Mwanzo 32.
Bila shaka umefika Mwanzo 32 mstari wa 24 hadi 28, anasema Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hawamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako utaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Unaona hiyo kitu eh? Ukiangalia hapa katika simulizi hili, mwandishi aloandika anasema Yakobo alishindana na mtu mpaka asubuhi, mpaka palipopambazuka. Yakobo alishindana na mtu mpaka palipopambazuka. Na neno hili la kushindana hili liko katika kwenye KJV inakuwa wrestle ni kama kufanya mieleka. Kwa kwenye kushindana hapa, idea ambayo watu wanaipata leo kwa kusoma Kiswahili kama Kiswahili ama English kama English ni kwamba huyu bwana alikuwa anapigana na mtu, pigana usiku kucha akamzidi nguvu. Pigana usiku kucha akamzidi nguvu huyu mtu, na kwa hivyo sasa akaambia umeshindana na Mungu na mwanadamu na umeshinda, jina lako litakuwa mtu fulani, which is definitely a very wrong interpretation. Anasema niache niende maana kuna pambazuka. So you can see hiyo hadithi. Sasa ukisoma katika muktadha wa kitabu hiki kizima, utaona kwamba Yakobo alikuwa na supernatural encounter nyingine, sio hii tu. Ali encounter maana pale encounter huyu malaika asubuhi akambariki na nini, lakini kuna encounter nyingine ambayo ni supernatural ambayo huyu bwana Yakobo alikutana nayo kwenye Mwanzo 28 mstari wa 12 na 13. Mwanzo 28 mstari wa 12 na 13 anasema, akaota ndoto na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake. Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi inayoenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. So tumesema tunajifunza, tunapojifunza unasoma kitabu, unasoma katika muktadha, unasoma mambo yote katika maandiko. Tujapata tu muda wa kusoma kitabu chote. Lakini at least tunaweza kuona kwamba huyu bwana Yakobo alikuwa na hii encounter ambayo tumeiangalia katika kitabu hiki katika Mwanzo 28, see? Na hii encounter anasema aliona malaika. Aliona nini? Aliona malaika. Muhimu sana kuzingatia hilo. So katika Mwanzo 32 ni instance nyingine ambayo inaonyesha ni hadithi kuhusiana na mambo ya kiroho, encounter ya kiroho ama encounter nyingine ya kiroho supernatural ambayo Yakobo alikutana nayo kwenye Mwanzo 32. Sasa angalia interpretation ya mwandishi ama author wa baadaye alivyo interpret, alivyoelezea hili fungu la Mwanzo 32 mstari wa 24 na 28. Hosea 12:3. Angalia anavyoeleza tukio la Yakobo. Hosea 12:3. Hosea, kitabu cha Hosea 12:3. Anasema, anamzungumza kuhusu Yakobo, au tuanzie 2. Bwana naye ana mteto na Yuda, naye atamwadhibu Yakobo kwa kadri ya njia zake, kwa kadri ya matendo yake atamlipa. Tumboni alimshika ndugu yake kisigino, na alipokuwa mtu mzima alikuwa na uwezo kwa Mungu. Angalia maneno. Alipokuwa mtu mzima alikuwa na uwezo kwa Mungu. Naam, alikuwa na uwezo juu ya malaika. Akashinda, alilia na kumsihi. Alimuona huko Betheli, naye akasema nasi huko. Naam, Bwana Mungu wa majeshi, Bwana ndiyo kumbukumbu lake. Now I will read for you KJV. KJV inasema hivi. He took his brother, verse 3. He took his brother by the heel in the womb, and by his strength he had power with God. He had power with God. Verse 4. Here, he had power over the angel, and he prevailed. Anaweka the full colon. He prevailed. Anasema baada ya full colon, hiyo prevailed. He wept and made supplication unto him. He wept and made supplication unto him. He found him in Bethel, and there he spake with us. Even the Lord God of hosts, the Lord is his memorial. Ukiangalia maana yake hapa, Hosea anaeleza kwamba Yakobo alilia.
He wept and made, alifanya dua sala akiwa kwa machozi. Alifanya dua na sala, supplication. Aliomba, alisihi. Ili neno kwenye Kiswahili linatumika kusihi, kwenye KJV hapa inasema he made supplication. He wept and made supplication unto him. Kwa maana yake, what did Jacob do the whole night? Yakobo alifanya nini usiku kucha? He was praying all night. Kwa maombi yake yale ya mzigo, ya kulia, kugaragara chini, ana huku na kule, anasihi Bwana, yani anasema kuhusiana na maisha yake, hatima yake, uzao wake na nini, umetafsiriwa kama kushindana na Mungu. He had power with God. He was wrestling. Imeelezewa na mwandishi wa zamani kama rest, neno ambalo linatafsiriwa leo kwenye lugha hizi inakuwa kama kushindana, kama mieleka, which is not that way. You see? Kwa hiyo maana yake nini? Kuna theolojia, kuna elimu nyuma ya hii scenario. Na theolojia hii ni kwamba Yakobo alikuwa anafanya prayer, alifanya dua na sala kwa Mungu na emotions zake zilikuwa involved. Alifanya dua na sala kwa Mungu na emotions zake zilikuwa involved. Leo watu wanashangaa wakati ambapo watu wakiwa wanafanya sala, emotions zao zinakuwa involved. Wakati ambapo mtu anaweza kawa na shauti kwa uchungu, anapiga kelele, ana mzigo, analia, anapiga magoti, anagaragara chini. This is what happened to Jacob, ambapo alikuwa na mzigo, akawa anafanya dua na sala usiku kucha, naelezewa kama kushindana na Mungu. He prayed to God all night. Kwa maana yake mwandishi anaeleza jambo hilo namna hiyo. Tunapata hiyo kama tafsiri ya fungu ambalo Musa aliandika. Ndio maana ukiangalia ile sehemu yetu ya tulisema fungu hili na tafsiri fungu gani? Kwa maana yake fungu hili la Hosea 12 mstari wa 3, 4 na 5 na tafsiri fungu la linaelezea na kutafsiri fungu la Mwanzo 32, 26, 27, 28 kwa habari ya story ya Yakobo usiku kucha. Sasa tutakuja kurudi hapa tuangazie zaidi kitu hapa baada ya hii, lakini ni muhimu kufahamu kwamba unapaswa kujua ni nini elimu ya Mungu katika fungu husika. Elimu ya Mungu ni nini nyuma ya hilo fungu husika? Naweza kusema kwa mfano kuhusiana na ishu ya zaka ama fungu la kumi. Fungu la kumi ni utamaduni au ulikuwa utamaduni. Fungu la kumi halikuanza na Ibrahimu. Fungu la kumi nitagusia hivi kwa wanafunzi wangu sababu najua tunaweza kuongea hii kwa sababu tuko darasani. Ni mada nyeti na wakati mwingine imekuwa kama tabu, watu wengine hawataki hata waongelee. Zaka neno la kawaida tu, lipo katika maandiko, wala sio laana kulizungumzia. Fungu la kumi ni jambo la kawaida, so we can speak about it. Zaka ama fungu la kumi alikuanza na Ibrahimu. Ibrahimu ameishi katika utamaduni, katika jamii zilizokuwepo ambazo kulikuwa na utamaduni wa hona, wa heshima, wa kutoa sehemu ya kumi ya mapato yako na kuweza kumpatia mtu huyo ambaye unamheshimu au aliye juu yako, mkuu au mtu yoyote ambaye yuko juu yako, ambaye yani honorable person to you. Ilikuwa ni kitendo cha heshima kutoa sehemu ya kumi. So ulikuwa ni utamaduni katika mataifa ya kipagani. You need to know. Katika mataifa ya kipagani. Kwa utamaduni akaufanya Ibrahim na Moses baadaye akaufanya kuwa sheria katika sheria yake. Watu watoe sehemu yao ya kumi kwa ajili ya kusaidia ama kuasisi huduma ya makuhani katika wale watu walikuwa wanakaa katika kazi ya nyumba ya Bwana. Hawana mashamba, hawana nini, wa concentrate kwenye kazi ya huduma, kuwatunza makuhani maana yake, lakini pia wajane na yatima na wahitaji, mgeni na wahitaji. Kwa ukiwa na uhitaji maana yake fungu la kumi lina serve that purpose. Ukiwa na wajane na yatima katika kanisa maana yake fungu la kumi lina serve that purpose. Ukiwa na mgeni amekuja katika hali, yuko katika hali ya ugeni, hajajishikiza bado mjini, fungu la kumi ilikuwa na serve purpose. So ilikuwa watumishi wa Mungu, maana yake wahudumu katika nyumba ya Mungu, alafu ilikuwa wajane, yatima, mgeni na wahitaji au maskini, nasema katika lugha ya leo. So Moses aliweka katika sheria kwa sababu za msingi. Maandiko yanasema kwamba Musa kwa sababu ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia. So it was put as a law kuwa coerce kwamba waweze kufanya. Wale watu walikuwa na mioyo migumu kiasi kwamba wasingewapa ile sheria, makuhani wangelala njaa, wala yatima na mjane wasingeangaliwa. Do you understand? So ni issue ya utamaduni. So leo tunapokuwa tunajifunza yale mafungu, tunapaswa kuzingatia hii kanuni. Ni nini elimu ya Mungu nyuma ya fungu husika?
Sasa fungu linaweza likawa lina utamaduni. Yani message ya Mungu imepitishwa kupitia utamaduni watu walionao. Lakini elimu ya Mungu ni nini? Ni kutunza watumishi wa Mungu, ni kutunza mjane na yatima au wahitaji na maskini katika kanisa. Do you understand? Ndio sababu utaona kwamba katika nyaraka huoni mitume wakirejea kusema kutoa zaka. Hawasemi watu watoe zaka. Hawasemi watu watoe fungu la kumi. Huioni hiyo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, huioni hiyo katika nyaraka za mitume. Kwa sababu gani? Wameinterpret yale mafungu ya Musa, wameacha utamaduni, wamebeba elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu ni nini? Kutoa kwa ajili ya watumishi wa Bwana, watumishi wa Injili, wa huduma wa Injili. Inafundishwa nyaraka zote. Kutoa kwa ajili ya kufikia mahitaji katika kanisa la mahali, yatima na wajane na maskini. Imeandikwa katika nyaraka zote. Kwa nyaraka zinatufundisha kufanya kile kilichokuwa nyuma ya utamaduni wa fungu la kumi. Kwa utoaji wa Agano Jipya unagusa au unadili na kile ambacho Mungu alikusudia toka mwanzo. Kwa neno la Mungu halibadiliki. Nyakati zitabadilika, tamaduni zitabadilika. Lakini lengo, elimu nyuma ya fungu la kumi ilikuwa ni nini? To honor men of God au watumishi wa Mungu, kuwatunza watumishi wa Mungu, wahudumu wa Injili. Ilikuwa ndio lengo la zaka. Kwa ulitumika utamaduni kufikia makusudi na mashauri ya Mungu, kumtunza yatima na mjane katika kanisa, kutunza wahitaji na mahitaji ya kanisa yafikiwe. So if that was the theology behind, unapointerpret yale mafungu, wewe unatakiwa kufanya nini? Unatakiwa uchukue elimu ya Mungu, uache theolojia. Ni kama leo wakati Paulo anasema katika nyaraka zake sehemu mbalimbali, anasema salimianeni kwa busu takatifu. Salimianeni kwa busu takatifu. Tunaona imejaa kwenye nyaraka, barua zake nyingi. Anasema salimianeni kwa busu nini? Takatifu. A lovely kiss. Sasa leo kwenye utamaduni wetu Tanzania, wewe utoke unaenda kusalimia watu kwa busu takatifu, watu wanaweza kupiga makofi. Ukifikiri kwamba unakuwa unatimiza maandiko utachapwa nini? Makofi. Kwa kwenye utamaduni wao wanasalimiana, na moja expression ya upendo na affection ni kissing. Hata leo ukienda Palestina, ukienda Israel, unaweza ukaona wanaume wenyewe wanakutana, wanabusu upande shavu la kushoto, anambusu mwanaume wa mwenzie shavu la kulia, kisha wanakumbatiana, wanapeana mikono. Ni namna ya kusalimiana, ni culture yao. Sasa what is the theology behind? That's what you take. Kwa katika maelekezo ya Paulo katika watu wa ulimwengu wake wa utamaduni huo wa kusalimiana kwa mabusu takatifu, mabusu moto moto ya namna hiyo, kuonyesha affection na upendo. Wewe unachochukua ni salamu ya upendo. Kwa hiyo kwenye jamii yetu leo, namna gani tunasalimiana? Utasalimiana hivyo. Utaacha ile utamaduni wa Kiarabu au wa Kiyahudi, utachukua elimu ya Mungu nyuma ya ule utamaduni. Na hiyo ndio sasa umeinterpret na kisha umefanya application vizuri. Usipofanya hivyo utatembea na utamaduni, utaacha elimu ya Mungu, and that will be a problem. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo ni vizuri kuelewa nini elimu ya Mungu nyuma ya hili fungu. Kwa kuna mafungu mengi katika maandiko ya Agano la Kale ambayo yana mwangwi wa kitamaduni pia, yanabeba na taratibu zilizokuwepo. Kwa mfano mambo ya kutoa wanyama, mambo ya kutoa, Mungu hakutaka watoe wanyama. Ilikuwa ni mambo ya utamaduni uliokuwepo katika ulimwengu ule. Kutoa dhabihu, kusongeza sijui sadaka za kuteketeza nini. Anasema Mungu hakutaka. So you take the theology behind, you leave the culture. Kulikuwa na mambo mengi mengi pia yaliyokuwa yanafanyika katika nchi ya Kiyahudi ambayo ni ya utamaduni wa Kiyahudi au utamaduni waliokopa katika mataifa ya wakati ule, Mashariki ya Karibu ya zamani. Lakini unaangalia elimu ya Mungu ilikuwa ni nini? Nini ambacho Mungu alikuwa anasema au alikuwa anafundisha kupitia hiyo? Sababu neno la Mungu ndio linalodumu milele. Elimu ya Mungu ndio inadumu milele. Culture, it changes with the times. So this is very important to note. Jambo la sita unapaswa kuangalia ni kwamba ni nini matumizi katika Agano Jipya au New Testament application of the text. Kwamba hili fungu limetumika vipi katika Agano Jipya. Application yake imekuwaje katika Agano Jipya? Kwa sababu kwa nini Agano Jipya? Kwa sababu vitabu vya Agano Jipya, yani nyaraka, ndio ziko angalau karibu na sisi. Kwa kujifunza walivyofanya application ya maandiko ya Musa na manabii inakuwa msaada kwetu kuweza kuelewa zaidi na sisi kuweza kuelewa katika jinsi ya kutumia katika ulimwengu wetu na situation na circumstances zetu. Kwa mfano Zaburi ya 110, Zaburi ya 110, hii ni Zaburi ya Daudi. Zaburi ya 110, Zaburi ya 110 hapa KJV nayo niangalie hapa. Yes, Zaburi ya 110.
Anasema mstari wa kwanza, neno la Bwana kwa Bwana wangu, neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wa kuume hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wa kuume hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana atainyosha Sayuni fimbo ya nguvu zako. Utaona kwamba Yesu alifundisha kutoka kwenye fungu hili kwenye kitabu cha Mathayo. Kwa uone jinsi ambavyo Yesu alifundisha Zaburi hii ya Daudi kwenye kitabu cha Mathayo sura 22:42. Mathayo 22:42. Anasema hivi, ni mwana wa nani? Wakamwambia ni wa Daudi. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. So Yesu anawahoji hawa, anawauliza kwamba Kristo ni mwana wa nani? Hawa anasema ni mwana wa Daudi. Ni kweli hawajakosea, lakini huo ukweli bado uko nusu. Anawaambia iweje basi Daudi mwenyewe kama yeye Kristo ni mwana wa Daudi aseme Bwana alimwambia Bwana wangu, sababu Bwana ndio Kristo mwenyewe. Bwana alimwambia Bwana wangu, keti mkono wa kuume hata nitakapoweka maadui zako chini ya miguu yako. So that was the question. Luka 20:41 pia ni swali kama hilo hilo. Peter pia akafundisha kutoka kwenye ile andiko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2:33. Matendo ya Mitume 2:33. Asema basi yeye akisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako. So you can see ni maelezo anayosema Petro katika habari ya ufufuo wa Yesu kwamba ameketishwa, ameketi katika enzi. Kuinuliwa kwa Kristo na kuketishwa, anaelezea unabii wa Daudi kwenye kitabu cha Zaburi ya 110. Kwa unaona interpretation na application alivyoitumia hapa, jinsi amefasiri na jinsi ametumia kwa watu hawa waliokuwa anasema nao. Anawafundisha ufufuo na kuketishwa kwa Kristo. Kwa anazungumza kwamba anaonyesha kwamba fungu hili na unabii huu umekuwa na matumizi katika Kristo Yesu, ama umetimia katika Kristo Yesu. Umekuwa na utimilifu katika Kristo Yesu, katika kupaa kwake, kufufuka na kupaa kwake, na yani kuketishwa kwake mkono wa kuume wa Baba. Na katika kuketi kwake kwamba kuna ahadi ya maadui zake wote kwa chini ya miguu yake, hata kuketi mpaka maadui zake wote watapokuwa chini ya miguu yake. Kwa maana yake ni kwamba ukiangalia alikuwa ana nukuu Zaburi ya 110 na kuna mafungu mengine kimsingi katika mafungu yanaelezea kwa habari ya concept hii tunaita mkono wa kuume. Kuna concept inaita mkono wa kuume inaelezwa sana katika vitabu vya katika nyaraka na katika Agano Jipya. Kwa mfano kitabu cha Matendo ya Mitume 5:31. Kamuinua mkono wa kuume. Tuangalie hapa Matendo ya Mitume 5:31. Uone inavyozidi kuzungumzwa. 5:31 anasema hii dhana ya mkono wa kuume, sema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Lakini Waefeso 1:20 pia 1:20 anasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Alafu Kolosai 3:1. Kolosai 3:1 anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, tafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Unaona eh? Hii dhana ya mkono wa kuume. Kwa unaweza ukaona kwamba kuelewa concept ya mkono wa kuume wa Mungu au keti hata na kuketi kwenyewe ndio kuketi mkono wa kuume wa Mungu. Hiyo dhana kuelewa na vile vilivyomo ndani yake, maana yake maandiko yote ambayo yanakuwa applicable yanapaswa kusoma pamoja. Kwa unapaswa usome maandiko haya katika nyaraka, usome katika vitabu vya Injili, usome katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuweza kuelewa dhana ya kuketi mkono wa kuume wa Baba. The right hand. To understand that you need to read all those scriptures. Tuko pamoja eh? Kwa ni muhimu sana. Ni muhimu sana kuzingatia kwamba ni theology gani nyuma ya andiko inafundishwa. Au ambapo na hii ya sita tumesema kwamba ni application gani Katika Agano Jipya ili fungu limekuwa applied vipi? Kwa sisi leo tunaposoma tunaweza kaanza kwanza katika Agano Jipya wameapply vipi fungu hili? Ili maelezo ya Zaburi hii au maelezo ya fungu hili katika Agano Jipya ni lipi? Kwa hiyo Agano Jipya liko karibu na sisi, natusaidia katika interpretation na application. Tunapata uwazi zaidi na kuelewa kabla ya kufanya application. So jambo la saba ambalo ni kama tunakuwa tunaelekea mwisho. Jambo la saba, hii text ama ili fungu sasa lina apply vipi katika ulimwengu wangu leo, ama naweza kulitumia vipi? Matumizi yake ni yapi katika ulimwengu wa leo? Sasa nimeangalia mambo kadhaa, nimeweza kuona theolojia ya nyuma ya fungu hilo, nimeweza kuona lilivyotumika katika Agano Jipya, lilivyo apply. Je, katika ulimwengu wangu wa leo ninaweza kutumia vipi? Kisha elewa hii sasa, lazima uapply kwenye ulimwengu wako, sababu ndio lengo la Bible study. Ni application kwenye maisha yako, ni ukuaji wako wa kiroho, ni mtembeo wako, ni wewe kutii sasa neno la Mungu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo manake ni kwamba theolojia, ile elimu ya Mungu uliyoipata ndio ambayo unaiapply kwenye maisha yako leo. You don't apply the culture, au apply utamaduni. Huwezi kaanza ku apply utamaduni, unaanza kuanza ku apply kuwatahiri watoto siku ya 8. You need to understand kwamba nyuma ya utamaduni ule kulikuwa na fundisho gani. You apply not the culture, you apply the theology. Unatumia sio utamaduni, unatumia elimu ya Mungu nyuma ya lile fungu. Kwa hiyo nini application au andiko hili au elimu hii sasa naitumiaje katika ulimwengu wangu is very key. Angalia kwa mfano, tuliangalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo 32:24 ambapo Yakobo alifanyeje? Alishindana. Imeandikwa kwamba Yakobo alishindana na Mungu usiku kucha. Kitabu kile, na tukasoma waandishi wa baadaye alivyofasiri. Tusema waandishi wa baadaye wanafundisha kutoka kwa waandishi waliopita. Kitabu cha Hosea 12:3 kinaeleza kwamba wrestling ile inaelezwa kama kugombana, kushindana kwa nani? Kwa Yakobo usiku kucha, anaeleza kama maombi. Yakobo nani? Hosea 12:3. Hosea 12:3. Rudi pale tusome. Anasema tumboni alishika ndugu yake kisigino, alipokuwa mtu mzima alikuwa na uwezo kwa Mungu, naam alikuwa na uwezo juu ya malaika. So this was, maana yake Yakobo was a prayer warrior, he was a prayerful man. Hapo sema alikuwa na uwezo kwa Mungu na uwezo kwa malaika, maana yake he was contending the things of the spirit. Alikuwa anaomba, alikuwa anakomaa katika mambo ya rohoni, anaomba. Anasema alimuona huko Betheli, naye akasema nasi huko, na Bwana Mungu wa majeshi, Bwana ndio kumbukumbu lake. Hapa anasema kwamba akashinda, alilia na kumsihi. Hii neno akashinda ndio analitolea maelezo. Kushinda kwake anasema alilia na kumsihi. Kwenye KJV anasema he wept. Ile prevail, maelezo ya kuprevail ile kushinda, anasema he wept and made supplication unto him. To who? To that angel that appeared to him. And that angel is said to be God. Kwa hiyo maana yake alisema, alikuwa na supernatural encounter. Alikuwa anaomba mpaka sasa akapata majibu yake. Maana yake aling'ang'ana. Leo tunasema kwamba Yakobo aling'ang'ania malaika akasema nibariki, usiponiacha, usiponibariki sikuache. Maana yake ni kwamba this guy alikuwa na attitude katika prayer ya persistence until kuona kwamba anapata majibu ya kile alichokuwa anaomba. Tuko pamoja eh? So ana state waziwazi kwamba Yakobo alilia usiku kucha na alifanya dua na maombi kwa Mungu. Maombi haya yalikuwa ni ya mkesha. Na Luka ana state kwamba Yesu mwenyewe pia kwenye Luka sasa 24 tunaanza tumeona hili fungu katika maandiko ya Agano la Kale. Sasa tunaangalia jinsi ambavyo limekuwa applied kwenye Agano Jipya. Angalia Luka 22:41 jinsi Luka anaeleza kuhusiana na Yesu alichokifanya Yesu. Luka sura 22 41 hadi 45. Luka sura 22 41 hadi 45 anasema hivi: mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe. Akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Unasikia hiyo? Alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake akakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Kwa anasema kwamba akazidi sana kuomba. Anasema hivyo huyu nani Luka anaporipoti maombi ya Yesu. He knelt down, anasema alipiga magoti akaa katika nini?
Anasema alipokuwa katika dhiki, dhiki hili neno agony. He was agonizing. Maana yake kulikuwa na kugumia, yani ni mtu anaonekana na mzigo, he was agonizing. Akaomba, amepiga magoti akaomba. Mathayo anaripoti same event, Mathayo 26 anaripoti tukio hili hili, kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 38 na 39. Hebu tuangazie hapa Mathayo sura ya 26 38 hadi 39. 38 hadi 39. Anasema, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa kesha pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaangua kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. So Mathayo anaripoti kwamba alikuwa na huzuni, his soul was sorrowful. Alafu anasema akaangua kifurifuri, he fell on his face. Unaona anavyosema kuhusu Yesu. Alafu mwandishi wa Ibrania anasema kuhusu ukweli huu kwenye Ibrania 5:7. Waebrania 5:7. Ibrania 5:7. Anasema yeye siku hizo za mwili wake. Kwa mwandishi huyu wa nyaraka anafundisha kutoka kwenye nini? Maelezo ya kihistoria ya mitume hapa, ya mtume hapa kwenye Mathayo na Marko juu ya maombi ya Yesu pale mlimani. Anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Maombi na dua na kulia sana na machozi. You see? Anasema he offered up prayers with strong cries and tears. With strong cries and tears. Kwa kilio analia sana machozi. Kwa kimsingi elimu hapa ambayo tunaiona hapa juu katika stori ya Yakobo, elimu tunaiona ni kwamba Yakobo alifanya dua na sala, alifanya sala usiku kucha, alikesha usiku kucha na emotions zake, hisia zake zilihusika. Alikuwa na garagara chini, alikuwa analia kama Yesu alikuwa anaanguka kifurifuri, toa hadi jasho lake linabadilika kuwa damu, anagugumia, anaugua, anasema alikuwa sorrowful, alikuwa anaugua, anaorganize. It means emotions zilikuwa involved. So it means Yakobo katika theolojia ambayo tunaipata nyuma ya maneno yale yametumika kwa Yakobo wakati ule zamani sana, anasema akashindana na Mungu, ni kwamba alikuwa anaomba usiku kucha na emotions zake zilihusika. You can ask yourself, mara ya mwisho umeomba na emotions zako zilihusika, ulikuwa so much into prayer, ukiwa na mzigo na jambo unaomba mpaka emotions zako zikahusika, ukagaragara, ukatoa machozi, ukapiga kelele, ilikuwa ni vipi? So this is seen katika maisha ya Yakobo siku hiyo, lakini pia imeonekana katika mazingira ama kwenye scenario ya Yesu hapa katika vitabu vya Injili, jinsi alivyoomba na ikawa captured mara tu kabla ya yeye kusulubishwa. Kwa hiyo ukileta katika ulimwengu wetu leo, na tumesema namna gani tuna apply katika ulimwengu wetu leo, ndio sehemu ambayo tunasema how do you apply in your world. Kwa maana iko wazi kwamba maombi, katika maombi, kwamba maombi na dua au sala, maombi na dua, hayo maneno ni mambo yale yale, maombi ndio maombi hayo. Katika maombi, katika sala, katika dua, katika supplication kunahusika emotions za muamini. Kwa hiyo huwezi kuanza kushangaa kwa nini muamini wakati mwingine ana shout kwa mzigo. Huwezi kushangaa kwa nini wakati mwingine muamini anaomba machozi yanamtoka. Huwezi kushangaa wakati anagaragara chini, analia, anatafuta, anaomba katika roho. Hiyo manake inatufundisha kwamba emotions zinahusika za muamini. Ambapo anaelezea, anaweza kuexpress hizo emotions kwa kupiga magoti, kuonyesha unyenyekevu, kuonyesha anahitaji sana, ana plead for that, anahitaji sana. Lakini mtu anaweza kaanguka kifurifuri katika uso wake, akatoa machozi, akashout, na mengi kama hayo kwa habari ya emotions. Jambo la mwisho la nane ambalo tunapaswa kuliangalia ni kwamba pale ambapo panatokea kuna contradictions, panatokea kuna mkanganyiko kwenye fungu lolote la maandiko ambalo unalisoma, kama inaonekana kuna mkanganyiko, haupaswi kuignore, haupaswi kupuuzia mkanganyiko huo. Au unasoma maandiko, mbona hapa inaonekana hivi, mbona huku inasema vile, ya? Upasi kuondoka tu na mkanganyiko, usipuuzie. Weka katika akili yako kuweza kustudy, kupata clarity katika hiyo, kwa sababu tunasema kwamba kimsingi kunaweza kuonekana kuna mkanganyiko, lakini si kwamba kwa uhalisia pana mkanganyiko.
Mkanganyiko mara nyingi upo kwenye vichwa vyetu sisi. So we just need to put ourselves down, kusoma vizuri, kustudy vizuri ili tuweze kuondoa ule mkanganyiko. Kwa katika kusoma mafungu ya Biblia, some text ama mafungu fulani ya maandiko yana contradict one another. Lakini mara nyingi study ya zaidi inaleta reconciliation ya haya maandiko, ina clear hizo seeming contradictions, au yana clear, yanaweka clear, yanaweka wazi hizo mkanganyiko ambayo inaonekana kama ipo. Kwa lugha nyingine tunasema kwamba katika maandiko hakuna mkanganyiko. Ukikutana na mkanganyiko, mkanganyiko huo upo katika akili yako wewe msomaji. Unaona? Kwa hizi step ambazo tumezizungumza hapa, step 7 nyuma ambazo tumezungumza katika kujifunza Biblia au mafungu ya Biblia, of course katika kutafsiri, in interpreting texts in the Bible, mafungu ya Biblia unapoyaweka vizuri, yanaandaa, unapoyafanyia kazi, yanakuweka mahali pa kuweza kuelewa maandiko vile ambavyo waandishi walivyokuwa wamekusudia, waandishi wa vitabu kweli waliokuwa wamekusudiwa. Kwa utafundisha ama utaelewa kile ambacho waandishi walikuwa wamekusudia kieleweke kwa wasikilizaji wao. So tunaweza tukaleta mambo haya yote katika muktadha kwa kusema vitu hivi muhimu sana. Tutasema vitu hivi muhimu sana ili haya mengine haya yote 7 8 tuliyoangalia yapate maana. Tunaweza tukaleta kwamba ili mtu aweze kutafsiri vizuri na kujifunza vizuri Biblia, inapaswa huyu mtu awe katika kanisa la mahali na awe na mchungaji ambaye anamlisha kiroho, anamlisha kiroho continuously na neno la Mungu la kweli. Mtu anapaswa kuwa kwenye local church. Kwa nini kwanza? Kwa sababu maandiko yote katika Biblia mwanzo mpaka Ufunuo yaliandikwa kwa kanisa, yalikuwa yanaandikwa kwa makusanyiko. Musa alikuwa na kanisa jangwani, wana wa Israeli walikuwa kanisa lake, walikuwa watu waishi kivya vyao, walikuwa wanaishi chini ya uongozi. Kwa maandiko yale na mafundisho yale ni kwa ajili ya watu ambao wako chini ya uongozi, wamesubmit katika mamlaka ya kiroho. Lakini manabii pia waliandika maandiko yale kwa kanisa. Israel was like a church. Yale maneno ni kwa ajili ya kusanyiko la Bwana, mkutano wa Mungu, taifa la Israeli. Nyaraka za mitume zimeandikwa kwa makanisa ama kwa viongozi wa makanisa. Tuna barua kwa ajili ya kanisa huru na tuna barua chache kwa ajili ya viongozi ama wachungaji wa makanisa. Kwa lugha nyingine ni kwamba wameandika kwa context ya watu ambao wako chini ya mamlaka. Nasema leo mtu hawezi kuelewa hata nyaraka kama hayuko kwenye local church. Hawezi kuelewa vizuri na hawezi kuwa na application nazo kwa sababu zimeandikwa kwa watu ambao wako under authority, watu ambao wana fellowship pamoja, watu ambao wanakutana kuomba, watu ambao wanakwenda pamoja kwenye injilisti, watu ambao wanashirikiana katika hivyo. Kwa mtu nje ya kanisa hawezi kukua kiroho kwa kutumia hizi nyaraka kwa sababu ni nje, yuko nje ya muktadha. Huwezi kukua kiroho kama una mchungaji anaendelea kusema hizi kweli kwa uendelevu. Hata contradiction ambazo zinatokea zinazidi kupata clarity as long as umestay katika local church, kwenye kanisa lako la mahali ambapo kweli inaendelea kusemwa. Tunaposema kanisa la mahali ni mahali ambapo kweli inaendelea kufundishwa kwa uendelevu. Sio mambo ambayo sio injili, sio mambo ambayo hayajengi fundisho la Kristo wala kuleta madaraka ya Mungu katika maisha ya watu. Kwa mtu atahitaji kuwa na kanisa la mahali, awe na mchungaji ambaye anamlisha chakula cha kiroho kwa kweli ya neno la Mungu. Kwa sababu Biblia hii inahitaji mwalimu. Huwezi kuelewa bila mwalimu kukufafanushia. Sio wote mnaweza kuwa na ujuzi na kupata elimu juu ya maneno yalivyotumika katika maandiko ya Agano la Kale wakati miaka 4000 iliyopita, miaka 5000, miaka 4000, 5000 iliyopita, kwamba Musa alikuwa anasema nini, maana utamaduni wao, muktadha wa kihistoria, sarufi yao ilikuwa maana gani. Not everybody can do that. Lakini that is the work of a pastor. Kuchimba, kuhakikisha anawalisha watu wake chakula, anafundisha. Ni kazi ya mchungaji, mwalimu kufundisha watu wake. Kwa hiyo anafanya bidii, anakufundisha namna ya kujifunza Biblia, na wewe unapojifunza unajifunza. Anasema soma Biblia mwenyewe, unasoma Biblia katika msingi wa vile ambavyo tayari umefundishwa namna ya kusoma. Kwa hakuna mtu anaweza kuelewa Biblia yeye mwenyewe. You need a teacher. Everybody need a teacher. And by so saying we say you need a pastor. Sababu a pastor is your teacher. Anakulisha neno, anakulisha kiroho kwa neno la kweli la Mungu continuous. Kwa unahitaji kuwa kwenye kanisa la mahali na kuwa na mchungaji ili uweze kutafsiri vizuri mafungu ya maandiko. Usipokuwa na kanisa na mchungaji huwezi kuelewa yanayoelezwa, kwa sababu yanaeleza juu ya watu wenye mchungaji, yanaeleza juu ya kwa watu ambao wako chini ya mchungaji. Kama uko kwenye huo muktadha, you not understand it. Lakini jambo la pili, you need prayer.
Maombi yatahitajika ili maarifa ya ufunuo yapate kuja kwako, uweze kuangaziwa baada ya kuelewa maana ya maandiko yale, baada ya kuelewa nini kilikuwa kinasemwa. Sasa Roho Mtakatifu akusaidie kupata umuhimu na mantiki wa yale mambo na kuapply katika ulimwengu wako hiyo. Lakini jambo la tatu, unahitaji kuwa na akili timamu, sane mind. Hakuna mtu anaweza kuelewa hii Biblia kama akili zake sio timamu. Na I have to tell you, watu wengi wanafikiri tunaposema mtu mwenye akili timamu, tunafikiri tunasema labda kinyume chake ni wale vichaa wako Mirembe au wanaokota makopo. Hapana. Tuna watu wengi hawana utimamu. Na kama hauna utimamu huwezi kuelewa hizi scriptures. Wala haya mambo tunasema. Tumekutana mara nyingi, tunakutana na watu utimamu wao ni mdogo sana. Vitu viko wazi, namwambia hili neno linasema kuhusu hakuna, hauko timamu. Akili zako haziko sawa. Kama huwezi ukatofautisha tu kwamba nini kinazungumzwa hapa, kinachozungumzwa hapa ni tofauti na kinachozungumzwa pale. Jambo hili hapa linaongelea hiki, jambo hili hapa, maana akili yako haiko sawa. So you need akili timamu ambayo haiwezi kuwa na bias, kwamba unataka tu mambo yaseme unavyotaka wewe, bali akili timamu ni kuacha maandiko yaseme yanavyotaka yenyewe, yaani yalichokusudia, yaani mwandishi alichokusudia ndio ukielewe. Sio unakuja na mambo yako unalazimisha pale mambo yawe hivyo. Unaanza kusema mambo tu ya ajabu ajabu kwamba neno linabadilika kila siku. You are crazy. Ukifika sehemu unaanza kusema kwamba neno linabadilika kila siku. Yaani barua ya Yohana, Yohana ameandika barua kwa mzee Gayo, alafu maneno yake yawe yanabadilika kila siku. That is being mad. So Biblia tumesema kwamba ni piece of literature, ni kazi ya fasihi. Kwa waandishi waliandika kwa lugha zinazoeleweka, zenye maana, maneno na matumizi, walizingatia kanuni za fasihi au lugha zilizokuwa nazo wakati huo kuleta maana kwa watu waliokuwa wamewaandikia. Wewe huwezi kuanza kusema tu leo ina maana yangu leo, kesho mwingine atapata maana yake. You are crazy talking that. Kwa hiyo ili mtu aweze kukaa na kuelewa na kufasiri vizuri maandiko, anahitaji kanisa la maana, anahitaji mchungaji anayemfundisha continuously. Anamlisha kiroho continuously. Lakini pia awe mtu wa prayer ili kupata kuleta maana na mantiki, kupata Roho Mtakatifu amsaidie kumpa maarifa funuo, ambapo anapata significance and implication, umuhimu na maana na matumizi ya kila kilichoandikwa, alichokielewa kwa kustadi kwenye maisha yake sasa. Unaona, nafikiri jambo la tatu tumesema mtu awe na sane mind, awe na akili timamu. Approach scriptures without any biases. Aelekee maandiko pasipokuwa na biases zote. Vinginevyo mwamini huyu hawezi kuelewa wala kujifunza kile ambacho maandiko yanaelezea. Unahitaji uwe na akili timamu, ujue kusoma na kuandika. Uwe na akili timamu. Huwezi kuelewa haya mambo unasoma wakati hujui kusoma. Utasomaje sasa kwanza? Wewe unaweza kusoma, wewe unaweza kuwa na tunasema ile zile mambo unasema ule comprehension. Kuna hii kitu kidogo kinaitwa, kuna nini mashuleni kinafundishwa ni ujuzi wa unapewa hadithi usome, afu anakuuliza hadithi hii inazungumza kuhusu nini? Je, kichwa cha hadithi hii kinaweza kuwa kipi? Wahusika kwenye hadithi hii ni nani na nani? Wanataka kuuliza kupima uelewa wako. Sasa watu wenye akili timamu wanaweza kusoma passage na wakadeduce mambo hayo kwamba nini kinazungumzwa, nani anazungumza, anazungumza kwa nani mambo hayo, ukajibu maswali madogo madogo ya kiufahamu. So you need a sane mind to understand the Bible. Bila kuwa na akili timamu huwezi ukaelewa Biblia. Kama mtu atashindwa kuzingatia kuwa kwenye kanisa la mahali, kuwa mtu wa prayer na kuwa na akili timamu, itapelekea tafsiri mbovu ya maandiko ambayo itaathiri mtembeo wake, mwenendo wake kama mwamini na kumsababisha yeye kufikia kwenye hitimisho potofu kuhusu Mungu na neno lake. Watu wengi leo wana imani potofu kuhusu Mungu, wana imani potofu Mungu anaua, Mungu anachinja, wana imani potofu Mungu amewaandikia watu siku za kuishi. Kikuandikia 50, zikifika 50 tu lazima ufe. Kama umeandikiwa 15, miaka 15, ikifika miaka 15 lazima ufe. Wewe unajisikia ujisikii, Mungu alikuandikia miaka 15. Mafundisho ya ovyo ovyo kabisa. Na ya yote ni matokeo ya kutokuwa na utimamu ama ya kutokuwa na unyenyekevu wa kutosha kukaa chini na kuzingatia mambo ya msingi ya kujifunza katika kujifunza maandiko. Kwa watu wakuja na ideas za ajabu ajabu kuhusu Mungu, kuhusiana na kile anachofanya, kile ambacho hakifanya. Kwa mambo mengi tu inakuwa ni kumsingizia Mungu. Yaani Mungu na shetani wanaweza kaa kitu kimoja tu. Kazi za shetani zikawa za Mungu, za Mungu zikawa za shetani. Yote tu anapewaga tu. Mabaya Mungu ametenda, amefanya yeye ni ameruhusu. Mambo yote ni matokeo ya tafsiri mbaya. Na hii ni kwa sababu wakati ambapo fungu la maandiko limekuwa halieleweki, limekuwa misunderstood, limeeleweka vibaya, maana yake ukweli mkubwa uliokuwa umekuwa communicated na mwandishi unakuwa umepotea. Msomaji atapoteza ukweli mkubwa sana Fungu dogo au fungu la mwandishi awali kabisa limetafsiriwa isivyo sawa sawa. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia mambo haya. Ni muhimu sana kuzingatia mambo haya, mambo haya 8 ambayo tumejifunza, na muhimu sana kuwa na kanisa la mahali, kuwa na mchungaji anayekufundisha, ulelewe. Mtu ambaye hana mchungaji ni mtu ambaye yuko distressed, ni mtu ambaye yuko confused, ni mtu ambaye yuko scattered, ni mtu ambaye yuko weird, ni mtu ambaye huyu ana changamoto sana. Yesu aliwaonea huruma makutano, anasema wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Kwa hiyo unakuwa uko scattered, umetawanyika, unakuwa you need a pastor. Maswali mengi ya maandiko ya Biblia yatajibiwa na mchungaji wako. Utakuwa taratibu, utajifunza. Kwa hiyo unapokaa katika kanisa la mahali na mchungaji, ambapo unalishwa consistently, basi Biblia inakuwa wazi sana machoni pako na hutaweza kuwa confused na maandiko haya. Basi niseme Mungu akubariki sana. Tutakutana tena darasani kwa kipindi kingine. Mpaka wakati huo basi utunzwe na kuhifadhiwa salama. Amen.